أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ومولاي، صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المظلومين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم، فيا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما.
اللهم صل على
Muhammad wa ali Muhammad. Siku ya Ashura ni siku ya 10 ambayo ilikuwa ni siku ngumu sana, mzito kwa Ahlul Bait, na ilikuwa ni siku ambayo kwetu Shia hatutaisahau kwa yale yaliyofanyika. Historia iliandikwa na ilibakia, na dhulma iliyofanyika kwa Imam Hussein haiwezi kusahaulika. Imam Hussein alayhi salam, baada ya kuwa wamemuua, walifanya haraka haraka mambo kadhaa. Haya mambo ili kufikia kile walichokuwa wamekipanga. Yaani toka mwanzo walikuwa wamepangia kwamba wakishamuua Imam Hussein watafanya hivi na vile. Huyu Umar ibn Saad alikuwa katika mambo ambayo alikuwa amepangia ni kwamba aliulizwa ama alichagua baina ya mambo mawili, na alimchanganya mwanzo ya kwamba yeye ima awe atamuua Imam Hussein, alafu akimuua Imam Hussein kuna mawili, ima awe ataingia motoni na atakuwa hajamridhisha Mwenyezi Mungu, na kitu cha pili ilikuwa ni kwamba alikuwa ameahidiwa ya kwamba atapata utawala wa eneo linaloitwa Rei. Rei ni maeneo ambayo yako karibu kwa sasa hivi ndiyo sehemu iko inayoitwa Teheran au karibu na Teheran. Na alikuwa ni utawala, alikuwa akiwaza, anasema akifikiria, je, nifuatilie nimuue Imam Hussein nipate Rei au ni na wakati huo huo niwe nimemkasirisha Mwenyezi Mungu, niwe nitastahiki moto. Aliwaza, mwishowe akaamua ya kwamba atamuua Imam Hussein na yeye atasubiri baada ya miaka miwili atatubu. Kwa hivyo alifikiria kwamba ana uwezo wa jambo hilo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo baada ya kumaliza kumuua Imam Hussein alikuwa akikimbilia ni kwamba aweze kufikia ule utawala. Na kando ya hapo pia vile vile kuna mambo walikuwa wanaogopa ya kwamba katika maeneo mengine isije ikatokezea watu wakaja wakafanya kuamka na kutaka kufanya kuingia kwenye vita, na vita hivi vya Imam Hussein vikawashinda. Kwa hivyo ili kutuliza jambo hili ilibidi wafanye kitu kimoja, nacho ni kwamba wakate kichwa cha Imam Hussein na haraka haraka wakiondoe na kufikisha kwa ajili ya malengo ambayo alikuwa akitaka kuyafikia.
Hilo lengo la kwanza ni kwamba akifikisha kichwa cha Imam Hussein kwa Amiri Ubaidullah, alafu kimfikia Yazid, kwa hivyo atafikia utawala wa Rei haraka. Na pia vile vile kwa upande mwingine wale ambao walikuwa labda wametoka, kwa sababu Basra pia kulikuwa na Mashia na maeneo mengine kulikuwa na watu ambao walikuwa wamesikia mwito wa Imam Hussein, ili wasije wakainuka na kuja labda kupigana, basi watembeze kichwa cha Imam Hussein maeneo yote, ndio watu wajue kwamba Imam Hussein ameshauawa na ile thaura ambayo ilikuwa ipo haipo tena. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo walitaka kulifanya. Kichwa cha Imam Hussein, baada ya kuwa na Imam Hussein ameuawa, kichwa chake kimebaki ndicho kinabeba matatizo, shida, dhulma zote ambazo zilikuja baada yake. Si kwamba ati mambo yaliisha baada ya kumuua Imam Hussein, la, kichwa chake sasa ndicho kilibeba mazito mengine, pamoja na wale wanawake na watoto ambao waliochukuliwa mateka. Kichwa hiki kina mambo mengi, kina historia, kina makubwa ambayo yaliyofanyika, na mpaka leo pia kumebaki athari kuhusiana na kichwa hiki. Kumekuwa na ikhtilafu katika historia ya kwamba kichwa hiki kiko wapi. Ni mazungumzo ambayo yamekuwa na ikhtilafu ambazo zimepelekea kufikia hali ambayo iko sasa hivi. Kuna kauli ya kwamba je, kichwa wakati mili ilipozikwa katika mwezi wa Safar katika siku ya 40, yani tarehe 20 ya mwezi wa Safar, vichwa vilikuwa pamoja, samahani, walipozikwa siku ya tatu, je, vichwa vilikuwa? Ni wazi ya kwamba vichwa vilikuwa havipo, vilichukuliwa pamoja na mateka. Kwa hivyo mili ilizikwa bila vichwa. Na je, vichwa vililetwa baada yake? Vilizikwa viko pamoja katika Karbala, au baada ya kwenda huko Dimashq, Suria au Sham kwa jina lingine, vichwa vilibaki huko? Kwa sababu tunaona ya kwamba kuna sehemu ambayo inaitwa sehemu au maqam ar-ra's, kichwa. Kuna kauli inasema ya kwamba kichwa cha Imam Hussein kimebaki pale, yani baada ya kupelekwa kichwa hakikurudishwa, bali vichwa vilibaki na kichwa cha Imam Hussein kimezikwa pale. Hiyo ni kauli moja. Kauli nyingine ni kwamba wakati katika kutembezwa kichwa chake kilizikwa maeneo yanaitwa Asqalan, nako ni Palestine, yani katika bahari inaitwa Al-Bahrul Abyad, ambayo yani katika bandari yake maeneo hayo ya Palestina, au tuseme katika hiyo Asqalan wanasema kiwiliwili, au samahani, kichwa kimezikwa hapo. Na kauli nyingine wanasema kwamba hichi kichwa kulitokea siku zile za vita za wale wanamsalaba Salibiyun, Crusaders kwa lugha ya Kiingereza, walitaka kuchukua au kukichukua kichwa hicho, au bali walichukua alafu kisha kikatolewa mikononi mwao, alafu wanasema walikihamisha kichwa hicho wakakipeleka Misri. Kwa hivyo kichwa kiko Misri, na kuna sehemu ambayo wa Misri wanafanya wametengeza kuba, sehemu kubwa, kuna haram na nini, na wanasema ya kwamba kichwa cha Imam Hussein kimezikwa pale. Hiyo ni kauli nyingine. Pia vile vile kuna mazungumzo ya kwamba kichwa labda huenda kikawa Iraq, Wapi? Sehemu nyingine isiyokuwa Karbala, nayo ni sehemu ambayo inaitwa Al-Hannana. Hata ingawa kwa kauli nyingine baina ya hizo kauli, yani katika hiyo Hanana, ni kwamba la, si kwamba kichwa kilibaki pale, lakini ni athari za kichwa, yani kwamba tone la damu au kilibakia pale katika harakati ya kukisafirisha, kilikuwa na muda pale, ikawa watu usiku wakawa wanasikia sauti na kilio hanin anin, yani maombolezo. Kichwa kilikuwa kikilia au kikitoa sauti hiyo ambayo ni hanin, na kukawa sehemu ile wametengeza msikiti mpaka leo unaitwa Masjidul Hannana, huko katika Najaf, au tuseme baina ya Najaf na Al-Kufa. Sasa kuna wengine wanasema ni kichwa labda huenda kiko huko, lakini hiyo kauli sio yenye nguvu. Kwa hivyo kichwa hiki kina mengi, kila mtu anajaribu kukinasibisha kwake, na kichwa kiko wapi. Kauli ambayo ipo na yenye nguvu kwa upande wetu sisi Mashia, hiyo ni wengi katika Masuni, hizo ndio imani zao, na wanaamini ya kwamba kichwa kiko maeneo hayo, ima Askalan au Misri au maeneo mengine ambayo tumeyataja. Tukirudi kwa upande wa Mashia, Shia wanasema ya kwamba kichwa baada ya kuwa kimepelekwa na kuzungushwa na kufika maeneo hayo ya Yazid ambayo alikuwako huko ni Sham, Imam walipoachwa walisema ya kwamba wapatiwe vichwa vile, na vichwa vyote vile wakarudishiwa na wakapewa, wakarudi navyo na wakavirudisha katika sehemu hiyo ya Karbala, na vichwa vikarudishwa sehemu yake, yani kichwa, kila mwili ukaunganishwa na kichwa chake, hata ingawa walikuwa wamezikwa, kwa sababu walikuwa wanajulikana kila mmoja amezikwa wapi, basi vichwa vilirudishwa na kichwa cha Imam Hussein kikarudishwa mahala pake. Kwa hivyo kichwa kiko pamoja na mwili wake Imam Hussein katika Karbala. Hiyo ndiyo kauli ambayo ipo, ambayo ndiyo nini katika hali za tukizungumzia pia zaidi kuhusu kichwa kitukufu hiki, ni kwamba kweli kichwa hiki kilikuwa na miujiza. Vichwa vyote vingine vya hawa masahaba vilikuwa vimekufa, havikuwa na athari ya uhai baada ya kuwa vimekatwa, na vilikuwa ni vichwa ambavyo kama ukiona unaona kweli vimefariki, vimekwisha, macho yamefungika, hakuna athari ya uhai. Ila tu kichwa cha Imam Hussein kilibaki kichwa kiko hai, kilikuwa na harakati, macho yalikuwa hayafungiki na yalikuwa sauti anazungumza, kuna ilikuwa inasoma Qur'ani na ikizungumziwa, kichwa kile kikizungumziwa kinazungumza, kinajibu katika hali kadhaa ambazo zilikuweko, na wale waliokuwa nini wenyewe walikuwa wakiogopa kutokana na haiba ya kichwa kile ambayo ilikuweko, walikuwa wakitishika na kuogopa, na kilikuwa kinawachunga wale watoto na akina Bibi Zainab, mahala ambapo kulikuwa inahitaji yeye aonyeshe ghera yake Imam Hussein, kichwa kilikuwa kikidhihirisha mambo ya ajabu na ya kushangaza, na kilikuwa si kichwa tu hivi hivi ati kwamba imamu amefariki na mambo yake yameisha, la, bali kilikuwa kinatoa nuru daima daima. Nuru ilikuwa ikionekana mahali kimewekwa, na nuru ile ilikuwa inaonekana imepaa inaelekea mpaka mbinguni. Waliokuwa wakiona walikuwa wakiona vile. Kwa hivyo ilikuwa si kitu hivi hivi, na kuna visa vingi vilitokea njiani katika kubebwa kwake. Kuna kisa mfano imeandikwa kwenye kitabu kimoja Muthirul Ahzan, kwa mfano, Kuna mwenye kupokea anasema, anaitwa Suleiman, anasema ya kwamba kuna alienda sehemu alienda Maka akamuona mtu katika tawafu akisoma dua, na katika dua yake anamuomba Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu, Allahumma ghfirli walakin inni a'lam ana a'lam la taghfirli, ya kwamba Mwenyezi Mungu nisamehe, lakini mimi najua hutanisamehe. Sasa huyu akashangaa, ni vipi, hii ni dua gani hii? Unaomba msamaha na unajua ya kwamba hutasamehewa. Akamuuliza vipi? Ndio akamwelezea akasema ya kwamba mimi katika safari ile baada ya kuwa Imam Hussein ameuawa, nilikuwa mmojawapo ya watu 40 ambao tulikuwa tumepatiwa jukumu la kubeba kichwa kukipeleka mpaka Sham huko Damascus. Na kuna mahali ambapo tulifika katika sehemu ya kama kanisa au tuiseme nyumba ya watawa, yani wale Wakristo ambao hukaa na hawaoani na watu wanawake, na wanakaa tu sehemu zile, ni ibada tu, monks kwa Kiingereza. Sasa walifika mahala pale, ikawa ndio wamepumzika, wakawekelea, wakatoa kichwa kwenye sanduku na wakakiwekelea kwenye, wakakitundika kwenye mkuki, alafu wakawekelea kikaa kichwa kimeegemezwa kwenye ukuta wa sehemu ile. Sasa wanasema ya kwamba wakiwa wanakula chakula, mara waliona ya kwamba mkono umetokezea mahala na ukawa unaandika kwenye ukuta, na kile ambacho kilikuwa kiandikwa nilikuwa ni kwa rangi, kwa damu ndio yalikuwa kiandikwa. Akawa anaona ya kwamba imeandikwa pale ya kwamba ummatun tarju ni, yani kwamba umma wa Kiislamu ambao uliomuua Imam Hussein unataka shafaati jaddihi yauma alhisab, ya kwamba wanataka shafaa ya mtume wao, na hali ya kuwa wamemuua Hussein hawatapata hiyo shafaa. Sasa walipatwa na hofu kutokana na haya, wengine wakajaribu kushika ule mkono, lakini mkono ukapotea, lakini maandishi yale yakawa yamebaki. Kuna kisa kingine pia kama hicho, wanasema pia walifanya mahali kama hivyo hivyo sehemu, lakini sasa hii si kwamba waliona mkono ukiandika, bali ilikuwa umeandikwa na yule ambaye alikuwa ni mtawa ambaye alikuwa yuko kwenye sehemu ile, akawa ana nini, wakamuuliza haya maandishi yameandikwa lini? Akasema ya kwamba haya yameandikwa miaka kabla 500 kabla hata mtume wenu hajakuwa ni mtume. Yani ni jambo ambalo lilikuwa lipo. Nyingine pia inaonyesha, inaelezea kwamba katika visa pia vile kuna mahala pia katika sehemu kama hizo, sehemu za watawa, katika safari zile walikuwa wakienda, pia walifikia sehemu kama hizo za nyumba ya watawa. Hicho ni kisa kingine ambacho wanakielezea pia. Inawezekana ni kwamba kisa ni kimoja, lakini maelezo ni tofauti tofauti, ama ni visa tofauti tofauti vimeelezewa. Na hii wakati huu hapa katika hii wanasema ya kwamba huyu walipokuwa vile kwenye kijisanduku, kisanduku kile nuru ilikuwa ikitoka, na huyu ambaye ni rahib, ambaye ni mtawa wa eneo lile, alitoka akashangaa, akaona hii nuru inatoka imeelekea mbinguni. Akawauliza, nyinyi ni akina nani? Wakasema ya kwamba sisi ni wafuasi wa Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad. Alafu akauliza, na hiki kichwa ni cha nani? Akasema hiki ni kichwa cha Hussein. Na Hussein ni nani? Ni mtoto wa Mtume. Akasema kweli nyinyi ni waovu. Akasema lau kama ni sisi wa Kristo, Yesu au Isa alikuwa na mtoto, sisi tungemweka mahala patukufu vizuri, na tungemtukuza, lakini nyinyi mnaua mjukuu wake. Basi lakini akaomba, naomba mnipatie nafasi tu, huu usiku kiwango kile kimebaki nikae na kichwa hiki. Na akatoa pesa dinari 1000 kwa ajili ya jambo hilo. Wale wakakubali, yeye akachukua akaenda naye na kichwa kile akakiweka kwenye paja lake, akawa anakipanguza na au kuakilia na mpaka asubuhi, na akizunguza nacho. Na aliporudisha kile kichwa baadaye alipiga shahada na akasema, akamshuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo hata kichwa chenyewe nuru yake na yale ambayo yalikuwa akionekana kinawaongoza watu pia vile vile, na huyu akawa amesilimu na amefuata dini ya Uislamu baada ya hapo. Sasa turudi, hiki kichwa kilitoka vipi au kilianza vipi kutoka maeneo yale Karbala? Kichwa cha Imam Hussein kama tulivyosema hapo nyuma ni kwamba huyu Ubaidullah Umar ibn Saad, kutokana na tamaa ya kupata rei na kutokana na hofu nyinginezo ambazo alikuwa nazo, aliamrisha kichwa kile haraka sana, baada tu ya Shimri kufanya ovu lake la kukata kichwa chake, alimwamrisha huyu mtu. Kuna mtu ambaye pia walishiriki, kuna watu watatu ndio walishiriki katika mauaji ya karibu ya Imam Hussein alayhi salam. Shimri hakuwa peke yake, lakini wengine walipoamrishwa, Umar ibn Saad alisema mpumzisheni huyu aliyekuwa akiitwa Sinan. Alipoenda kujaribu kuangalia uso wake Imam Hussein, heiba yake Imam Hussein ikamtisha, akakimbia, akaangusha hata upanga wake. Na Khawli pia Ibn Yazid naye pia alijaribu na kusaidia. Mwishowe walikuja wakashirikiana watatu, kuna aliyempiga mapanga, kuna aliyempiga mateke, na huyu Mal'un Shimri ambaye alikuwa sugu, akiangalia uso wake Imam Hussein alikuwa sugu yeye kwa upande wake, uovu umemzidi, akawa amewekelea mguu wake juu ya kifua cha Imam Hussein. Alafu kisha kama vilivyo tulivyoelezea huko nyuma, baada ya kuwa amezungumza na Imam Hussein na Imam Hussein kumuuliza yeye ni nani na anamjua ni nani, kwa ajili ya kumwambia riwaya na hadithi ambayo Mtume alikuwa amemwambia huko nyuma. Alikuwa amemwambia kwamba atakayemuua, alimwambia Imam Ali ya kwamba mwanao atauliwa na mtu ambaye ana sura sawa na nguruwe na mbwa, amejaa alama zile za mabalanga kwenye uso wake. Sasa yule hasira zake zilimfanya akakasirika, akasema kwamba unanifananisha na mbwa. Basi akachukua akamwambia, nitakuua kwa kisogo chako, sikuui kwa upande wa shingo. Akamgeuza, alafu akakata kichwa chake Imam Hussein kwa kisogo. Na kama tulivyosema ya kwamba kichwa chake vile alipokuwa kikatwa alikuwa akilia, woi mimi baba yangu, oi Muhammad, oi baba yangu, oi babu yangu, oi mama yangu, ninauawa na mimi ni mtoto na mjukuu wa Mtume, huku nikiwa na kiu. Basi mpaka akamalizia akakata kichwa chote. Mara moja akampatia yule Khawli. Khawli akaamrisha Umar ibn Saad kile kichwa akichukue na akibebe, akielekeze haraka haraka kutoka Karbala mpaka mji wa Al-Kufa. Wakatafuta kijisanduku, kile kijisanduku, heshima ya kichwa iko wapi? Wakachukua kichwa kile wakatia mchanga na nyasi ndani yake ndio kiweze kutulia, lakini kinatoa nuru kichwa kile. Alafu kisha wakakifunika, lakini nuru ilikuwa ikipenyeza na kutoka, yani hata ukiwa mbali unaona kwenye sanduku kuna nuru inayotoka. Basi wanasema pia ya kwamba Khawli pamoja na mwingine ambaye alikuwa akiitwa Hamid ibn Muslim Al-Azdi wakatumwa waende pamoja, hata ingawa kauli zingine ni kwamba ni yeye peke yake Khawli aliyoenda. Basi akatoka hiyo jioni akielekea Al-Kufa, lakini alipofika Al-Kufa ilikuwa kumekuwa usiku, na usiku ikawa tayari ile ikulu Baitul Darul Amara ilikuwa tayari imefungwa, kwa hivyo akawa hakuweza kuingiza. Basi akashindwa afanye nini. Kuna mahali alisimama kwa muda ambapo aliweka kile kichwa, kikawa kichwa kinatoa sauti na watu wanasikia sauti ile ya hanin ya kulia. Na hii sehemu ndiyo tumesema baadaye ilikuja ikatengezwa msikiti ambao unaitwa Masjidul Hanana, hapo hapo karibu na Al-Kufa. Basi kutokana na hofu akaona ya kwamba watu watajua ya kwamba amebeba kitu kizuri kwake, kwa sababu anataka apate malipo. Basi akaona basi ni afadhali nipeleke nyumbani kichwa hiki, kwa sababu nyumbani kwake kulikuwa ni Al-Kufa. Akaondoka akaelekea nyumbani na kichwa cha Imam. Alipofika kwenye nyumba yake alikutana na mke wake. Mke wake alikuwa akiitwa Nawara. Akamwambia mumewe, unatoka wapi usiku huu wote? Unafanya nini? Na hiki ni kitu gani umebeba? Kichwa kilikuwa kinatoa nuru na kinashangaza. Basi yule akamwambia kwamba nimekuletea kheri ya dunia yote. Akamuuliza, kheri ya dunia ipi hii? Akasema, nimekuletea dhahabu na fedha. Akamwambia, fedha gani, dhahabu gani? Akasema, nimekuletea kichwa cha Imam Husain. Yule mwanamke akashangaa, akasema, itakuwaje kichwa cha Imam Husain ndio fedha? Wewe umefanya maovu kubwa sana, umemuua. Watu wanakuja na mali, wewe unakuja na kichwa cha mjukuu wa Mtume. Hicho ndio unakiita ambacho ni mali. Mimi toka leo Mwenyezi Mungu asitukusanyishe kwenye paa moja, kwenye nyumba moja, kwenye sehemu moja. Toka leo hatuwezi kukaa pamoja. Na akawa amekasirika, akawa ameingia ndani ya nyumba, anasema ndio ataondoka kwa sababu ya kwamba huyu muovu amefanya nini? Ameua mtoto na mjukuu wa Mtume. Sasa alipoingia ndani, mara akaona sanduku lile linatoa mwangaza wa hali ya juu, akataka kujua ni nini kitu kinatoka hapa ndani, nuru hii inatoka wapi? Alipofungua akakutana na kichwa cha Imam Husain. Akakichukua kile kichwa na kukiweka kwenye paja lake, akawa anakipanguza na kuzungumza nacho, anakiambia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Niambie, zungumza na mimi uniambie wewe ni nani niweze kufahamu. Mara ulimi au mdomo wa kichwa kile ukawa ukafanya taharuki na ukawa unazungumza. Akawa anamwambia, mimi ni Husain, mimi ni Gharib, mimi ni yule ambaye nimeuawa huko Karbala bila maji na nimedhulumiwa, nimekatwa kichwa changu, watu wangu wamedhulumiwa. Yule mama kutokana na kusikia hali hizi na mambo haya akapotewa na fahamu, akawa ameingia kwenye ulimwengu mwingine. Mara akaona wanawake watatu wanne wakija, Mmoja akawa anamwambia, nipe hicho kichwa, huyu ni mgeni wangu. Sisi kawaida Waarabu, mgeni wetu tukimpata hatumpatii mwingine na tumtoi. Akasema huyu ni mgeni wangu. Yule mama akawa anamwambia kwamba mimi ndiyo nastahiki zaidi, mimi ndiye nastahiki kumchukua huyu kichwa hiki. Akasema mimi ni mama yake, mimi ni Fatima Zahra alayha salam. Huyu ni mwanangu ambaye kadhulumiwa, kauawa bila maji, kwa dhulma, bila kiu. Na hii hali hii iliendelea, na yule mama akawa alipoamka akatambua kweli huyu ni mwanamke, ni Imam Hussein na si mtu wa kawaida. Inasemekana asubuhi yake yule mtu Khawli alichukua kile kichwa na kwenda nacho mpaka kwa ikulu. Wakati huo Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa tayari, alikuwa ameenda mahali na akarudi, alikuwa ameenda kwenye majeshi wake na akarudi, na ikawa alipokiona kichwa hofu pia ikampata kutokana na haiba ya Imam alipomuona. Na yule naye akaja akiwa akijisifia akasema, nijazie madhahabu na fedha, nimekuletea mtu, nimemuua mtu ambaye ni bora zaidi kuliko watu wote, ambaye nasaba yake ni bora kuliko wote, ni watu ambaye ni bora zaidi, kiongozi sayyid bora kabisa, ambaye khairu ammin wa abin, ambaye baba yake na mama yake ni watukufu. Yule akamwambia, lau kama ulikuwa unajua ni khairu abin wa ummin, kwa nini umemuua? Basi unataka kusema yeye ni bora kuliko Yazid? Akamfukuza akamwambia aondoke, na hakumpatia zawadi ile aliyokuwa akitarajia. Ubaidullah katika kumchukua na akawa anacheza pia na kichwa kile, na tone la damu likampata kwenye mguu wake. Baada ya hapo mguu wake ulipatwa na ugonjwa ambao alikuwa daima harufu mbaya inamtoka, yani mwili unanuka ni kama mtu aliyeoza kutokana na damu iliyompata. Sasa kisha baadaye ndiyo aliamrisha kichwa hiki kipelekwa na kikasafirishwa kwa siku nyingi mpaka kufikia huko kwa Yazid. Alipoletewa Yazid, aliletewa ikiwa kichwa kiko kwenye sinia, na alipokiona na kimefinikwa, alipofunua akaanza dharau lake, akaitisha kijiti kijiti ambacho alikuwa akichezea anachezea mdomo wake na meno yake, akiingiza ndani kile kijiti. Mmoja katika masahaba ambaye alikuwa pale akamwambia, unafanya nini na hali ya kuwa hiki huu mdomo niliona Mtume akiubusu, unafanya dharau kwa mdomo huu? Yeye akaanza kutoa mashairi kuonyesha kweli alikuwa hata si Muislamu. Akawa anasema, laita ashiyakhin bibadrin shahidu jaza al-Khazraji min waqi al-asali. Yani anasema ya kwamba lau kama babu yangu, laiti babu zangu walikuwepo ambao walikuwa Badri, walishuhudia, wako hapa waone jaza al-Khazraji min waqi al-asali, waone vita ambavyo tumefanya na nini na nini na mapanga yaliyopigana na silaha. Katalna alkaram min saadatihim, hakika tumeua viongozi katika masayidi wao, yani Imam Ali, Imam Hussein, hawa ni katika viongozi wa masayidi walioko, ambaye anasema amewaua. Wa adalna bibadrin, tumefanya usawa. Wao waliua mashehe wetu, viongozi wetu huko Badri, makafiri waliuliwa huko.
Lakini na wanasema tumefanya sawa sasa hivi kwa sababu tumelipiza kisasi cha watu wetu, mababu zetu. Laibat Hashimin bilmulki fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Kauli hii inaonyesha wazi alikuwa hata Uislamu hauamini. Anasema hawa Hashim, yani Banu Hashim, mtume walichezea tu ufalme, lakini hakuna habari yoyote ilikuwa imewajilia wala wahi wowote ulikuwa umewafikia, bali ilikuwa tu ni ufalme. Hiyo ndio ilikuwa fikra yake. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.